ACT Wazalendo! Jamani, hili jimbo kiongozi ndio mji mpya huu. Kwa hivyo lazim sauti anasema Alhabibu hapa kwamba isikilikane wapi? Tanga. ACT Wazalendo! Shusha Tanga! Safari! Safari! Asanteni sana ndugu naibu katibu mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Waziri wa Biashara, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa jimbo na uongozi wa jimbo, ndugu viongozi wa ngome, makamu mwenyekiti na naibu katibu wa ngome ya wazee. Nashukuru leo kwamba tuko pamoja na nyinyi hapa. Ndugu katibu wa kikosi kazi cha ngome ya wanawake, nimemuona hapa katibu wa ngome ya vijana, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, akina mama wetu Mama Zainab na mama mwenyekiti, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Leo kwa hakika siku ya furaha kweli kweli, na kwa hivyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ambayo ni ya furaha. Tulipokuja mwezi wa Machi, wapo ambao Machi walikuwepo, leo Mwenyezi Mungu kawahitaji. Lakini alhamdulillah sisi kwa kutufikisha leo tukiwa wazima tukafanya shughuli yetu hii, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kati, niwashukuru viongozi wa jimbo la Tunguu. Kwanza niwashukuru kwa mapokezi. Lile koja ndio maana hatukai nalo sana. Maana yake ukikaa nalo mara maneno yanaweza akakupotea. Kwa hivyo ukishakuvishwa unakaa nalo kidogo, yeye na hali ya hewa hii hasa. Kwa hivyo niwashukuru sana, japo kwa muda mfupi, lakini mmeutuliza moyo. Lakini niwashukuru pia kwa zawadi ya ufunguo, na maana yake ufunguo kama tulivyoelezwa. Tuwashukuru pia msoma utenzi na mtunzi ndugu yetu mwenetu Bi Amina. Tukushukuru sana, maneno matamu yamewanyenyua takriban kila mtu hapa. Lakini kikubwa baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa dhati tena uongozi wa jimbo la Tunguu. Niwashukuru kwa kuzaa fikra hii ya kuwa na ofisi. Lakini niwashukuru na niwapongeze kwa yale mapito ambayo tulipita, lakini tukastahimili, tukawa na subra na hatimaye tukafika hapa tulipofika leo. Lakini kwa namna ya kipekee naamini tunaungana sote kwa pamoja katika hili kumshukuru mwanasheria mkuu wa chama, mpambanaji, muasisi naye wa harakati, Mheshimiwa Omar Said Shabani. Ukisikia watu wanatoka mate si bure, Maneno kayasema hapa kwa vitendo. Lakini hili ni katika dalili tu watu tunaomjua sisi kwamba yuko leo katika harakati hizi, basi unajua kama kweli ni mtu ambaye kadhamiria. Nikisema kwa tunaomjua au kwa wanaomjua, anakotoka, anakotokea, kuweko kwenye harakati hizi na akabaki kwenye harakati hizi si jambo rahisi. Ni kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa. Kama ingekuwa mtu mwepesi leo, basi tusingekuwa naye hapa. Kwa hivyo Sheikh Omar yeye ni mwana mageuzi, ni mwanaharakati wa kuzaliwa, na harakati zake natamani wengi wangeziona wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020. Alikuwa hatembei kwa mguu. Nashukuru kwamba ana mtunzaji mzuri. Naam kabisa. Na hapo ndo tunaposema akina mama wakitaka lao. Kwa hivyo mimi niseme kwamba namshukuru kwa dhati kabisa, na hili limetuongezea nguvu, lakini limetuongezea imani kwamba tuna mpambanaji, tuna mtu ambaye wa kumtegemea katika harakati hizi tunazoendelea nazo. Lakini pamoja na hilo, mimi nataka niwakumbushe umuhimu wa hichi kitu tulichokifanya. La kwanza lilitangulia kusemwa hapa nadhani na mwenyekiti kwamba Tunguu ndiyo mji mpya, kwa sababu mambo yote yameifata Tunguu. Haikupigiwa kampeni, lakini kila mtu amekuja Tunguu. Mahakama Kuu ni mhimili wa nchi na ni kitu kikubwa, kwa sababu Mahakama Kuu ile tulionayo watu fikiria jinsi walivyoizoea, lakini kwa uzuri na umuhimu wa Tunguu wakaweza kuhamia Tunguu. Maana jengo la Vuga lilihamiwa mwaka 1908. Fikiria mpaka leo ni miaka mingapi? Zaidi ya miaka 100. Lakini wakaweza kuvunja mazoea hayo na wakaja Tunguu. Lakini Tunguu tukumbuke pia pana Ikulu. Tunguu ndio mji wa baadaye. Kuna vyuo vikuu, sio kimoja nadhani, lakini kuna chuo pia cha utumishi wa umma, lakini na mji unakuwa kwa haraka zaidi katika jimbo la Tunguu. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anakusudia kuleta maendeleo, kwa mtu ambaye anakusudia kweli kuendesha nchi, lazima atawekeza Tunguu. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba hili tulilolifanya sio tu ni ofisi ya jimbo, lakini ni uwekezaji mkubwa wa chama chetu, uwekezaji wa kimkakati. Kwa hivyo tuna kila sababu ya ofisi hii kuifanya na kuiendeleza ikawa ya kisasa zaidi, ikatoa huduma zinazostahili. Naamini kwamba hili linatupa changamoto pia kuimarisha ofisi zetu za matawi vile vile, lakini na kuimarisha chama chenyewe kama chama. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba hayo tunayatimiza kama ilivyoeleza chama chetu kwamba sasa hivi ni wakati wa kuimarisha chama, na ofisi ni katika nyenzo muhimu sana za kuimarisha chama. Na katika mnasaba huo mimi niseme mambo mawili tu.
Maana mengi yameshasemwa, harakati tunazoendelea nazo, harakati za ACT Kiganjani, mwelekeo wetu wa kujenga ofisi zaidi. Lakini niseme kwamba tunahitaji haya kwa sababu nchi hii inategemea na tutaendelea kutegemea chama cha ACT Wazalendo. La kwanza, wengi wanaona kwamba labda kuna mambo tu yanatokea mabadiliko kwenye nchi yetu, lakini mambo haya yanayotokea hayakutokea kwa bahati mbaya, wala hayatokei kwa sababu tu watu wametaka. Mtu yoyote ambaye ameshakuwa kwenye serikali, ameshashika hatamu, jambo moja ambayo atalichukia ni mageuzi kwa mfumo tuliokwenda nao. Kwa hivyo haya mnayoyasikia leo yanatokea, hayajatokea kwa bahati mbaya. Uamuzi wetu wa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kama chama ni kwa sababu uongozi wa chama chetu uliona mbali sana. Haukuona kwamba unakwenda kutafuta nafasi tu. Wengi tulikuwa tukilalamika hapa kwamba mbona tumepewa nafasi mbili, tukasema naam, hizo hizo zinatosha. Kwa nini hatupewe za mikoa, sijui wakuu wa wilaya hatupe? Tukasema hizo hizo mbili sisi zinatosha, kwa sababu tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa si kwa sababu ya kutafuta vyeo, lakini nia yetu ni katika kuendeleza mapambano, kuendeleza harakati za kuikwamua nchi hii ilipo na kuisogeza mbele. Na tumeona yaliyotokea. Tulifanya uchaguzi hapa mdogo Kinuni, tukafanya uchaguzi mdogo Pandani. Tabia, akhlaki ndio ile ile, kwamba mzoea vya kunyonga. Tukaingia uchaguzi mdogo Konde, na ndio yale kwa yale. Lakini kwa mara ya mwanzo tukaona mabadiliko yaliyotokea. Sasa haya yanayoendelea kutokea, tukaambiwa kuna kikosi kazi, kuna mabadiliko sijui ya jeshi, vyombo vya ulinzi. Jamani, mimi niwaambie kwamba haya hayajatokea bure, kama vile ambavyo mbunge kwenye uchaguzi wa mwanzo ule Konde aliposema ana changamoto za kifamilia, changamoto zile hazikuja bure, ni kwamba kuna kazi inafanywa. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba chama chetu kinafanya kazi kubwa sana Tanzania bara na Zanzibar. Na kwa hakika mimi nawaomba kwa hakika mtembee kweli kifua mbele, na sio tu harakati, lakini mashahidi wetu ni wale ambao wanatuunga mkono katika harakati za mageuzi. Kila timu tunayokutana nayo, tumekutana na kikosi kazi chama chetu kupeleka mapendekezo ya maeneo ambayo tunayataka kuyafanyia marekebisho, mambo ambayo tunataka yafanyiwe mageuzi. Kikosi kazi wenyewe ni mashahidi kwamba timu ya ACT Wazalendo, chama cha ACT Wazalendo ndicho ambacho kilikuwa kimejitayarisha, kimejipanga na kimepeleka maoni ambayo yanafahamika.
Juzi hapa serikali imeiomba Umoja wa Mataifa kwamba ilete timu ya kufanya tathmini mambo gani yarekebishwe katika mfumo wa uchaguzi. Jamaa, tusikilizaneni vizuri. Mambo gani yarekebishwe katika mfumo wa uchaguzi? Na kikosi kazi kile kikaja kikaiona timu yetu ya chama ACT Wazalendo. Na hawa wanatoka nchi mbalimbali, wengine kutoka Nigeria, wengine kutoka Kenya, wengine kutoka Ghana, wengine kutoka Ulaya. Litamani hili Alhabibu hapa aseme nini maoni ya timu ile ilipokuja kutuona, lakini kwa sababu yeye kasahau, mimi nataka niseme. Alisema kwamba au alisema kwamba vyama vyote, watu wote tuliokutana nayo, chama cha ACT Wazalendo mmejipanga, mmejitayarisha na mnajua mnataka nini. Naam. Kwa hivyo na yale ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais kayakalia ushahidi, yale si ya bure, ni kwa sababu ni umakini wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Ndio maana tunasema kwamba tunahitaji kuendelea na harakati hizi na tuendelee kwa ari, kwa sababu uwekezaji mnaofanya unalipa. Watu wapo ambao walifikiria kwamba na huku tunakokwenda kutakuwa vile vile, na wamejipanga wakasema wanaenda kusubiri tena ikitokea ugawaji wa eka na wao watapewa, ikitokea wigi na wao watapewa vile vile, wastiri kichwa. Lakini kwa kazi tunayofanya na mnayaona wenyewe yanayoendelea, ni kwamba inshallah hayo hayatotokea tena. Na katika hili tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana huwa tunaomba dua kila wakati, na dua kawaida yake itajibiwa hapo hapo, ama itajibiwa kesho au kesho kutwa au mwakani, na nyingine utazikuta akhera. Kwa hivyo tunashukuru kwamba angalau na uongozi wa serikali hasa Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na dada yetu Mama Samia wameonesha njia na nia yao ya dhati kabisa ya kwamba tulipotoka tusirudi tena. Kwa hivyo tukija tukishindwa, tutashindwa wenyewe. Tukishindwa tutashindwa sisi wenyewe. Kwa hivyo hiyo itoshe kutuambia kwamba jamani, tunahitaji kujipanga zaidi. Mageuzi, mabadiliko yanakuja inshallah. Na juzi, wiki iliyopita, Ijumaa ya juzi tu au Jumamosi, tumeona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amekwenda Pemba. Kule Pemba walituambia kwamba tunawapa salamu mumpelekee rais, lakini mwamwambia Kinji, na kwa Kinji hafahamu. Twataka aje huku Pemba tumwambie Kipemba, labda hata tufahamu. Tunashukuru kwamba alhamdulillah hilo limetimia. Na mimi naambia sasa atakuja inshallah na Unguja, na akija Unguja sijui anaweza kumwambia Kimakunduchi, atamwambia Kimakunduchi, atakayeweza kumwambia Kinji naye mtu wa mjini vile vile atasikia.
Lakini ninalosema ni nini? Ni kwamba jamani, kuna kazi inaendelea na inshallah matokeo yake mtayaona. Tumesikia juzi tena Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akizungumza na baraza la vyama kwamba anapendekeza kuundwe kikosi maalum au kamati maalum kwa ajili ya Zanzibar. Tunamshukuru hilo, lakini niwaambie kwamba ni sehemu ya kazi ambayo ACT Wazalendo inaifanya, ndio tukafika hapo tulipofika. Nachowahakikishia tena tu ni kwamba katika hatua zote hizo sisi huwa tumetangulia kujipanga na kujitayarisha, kwa sababu sisi ndio tunaoumwa na mageuzi, sisi ndio tunaoumwa na mabadiliko, kwa sababu chama chetu kinaitwaje? Ni Chama cha Mageuzi na Uwazi. Na hili mimi ndo nitaka nimalizie nukta yangu au kuzungumza hapa leo, kwa sababu pengine wengine linawababaisha kwamba harakati zote hizi tunazifanya kwa sababu ndio dira ya chama chetu, mageuzi na uwazi, ambao unafanywa na nani? Wazalendo. Huwezi kutaka mageuzi, huwezi kutaka uwazi kama wewe si mzalendo. Na msikia siku moja Mwalimu Nyerere anasema, wewe mtu ukimwona hataki mageuzi, huyo dhalimu. Lakini alokuwa mzalendo kweli, mwananchi kweli, basi lazima atakubali mabadiliko, atakubali mageuzi. Kwa hivyo katika hili mimi niseme mambo mawili, pengine kuna watu yanawababaisha kwamba chama chetu kiko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu tulipigania mpaka ikaletwa, kama ambavyo tutapigania mengine na inshallah yatakuja. Kwa hivyo tumo ambao tunashiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na tunashiriki kule, kuna utaratibu wake kwa mujibu wa katiba. Makamu wa kwanza aliyepo, mawaziri waliomo, hawa wamekula viapo kutumikia ndani ya serikali. Ni wajibu wetu kama chama kuhakikisha kama waliomo ndani ya serikali wanatimiza wajibu wao, wanafata miko, wanafata maadili ya kiserikali, wanafata maadili ya kazi zao na wanazitumikia kwa juhudi na maarifa. Sisi hatukwenda kubahatisha kwamba fulani na fulani, si kwa sura. Tumetizama katika hazina kubwa tuliyokuwa nayo, nafasi ndogo tulizopewa, basi aende fulani na fulani. Lakini ikiwa sisi kwenye chama pia tutaona nao wana matatizo, hawatimizi wajibu wao, ni chama ndio kitasema wapo wengine. Kwa hivyo kufanya kazi mpaka wakasifiwa, ndio hiyo anaosema Mheshimiwa Mazrui hapa. Wala hiyo itupe moyo zaidi, itupe nguvu zaidi. Maana wengine wanasema vipi mahaba yale isijekuwa dirisha dogo akasajiliwa au akapelekwa kwa mkopo, haondoki mtu hapa bwana. Hiyo ni maadili na misingi ya chama chetu, na wasipotimiza hayo ni sisi ndio tutakuwa wa kwanza kusema jamani, hamtufai. Lakini la pili ambalo pengine nalo linawababaisha watu, kuna wanaosema nyinyi mko ndani ya serikali, halafu tena serikali hiyo hiyo mnarudi mnaikosoa. Wasiojua Wanauliza hilo. Lakini mimi niseme, na hili ni muhimu sana kwa sisi wanachama na wapenzi na wajuzi wa harakati hizi, tukafahamu kwamba hilo ni jambo la lazima, wala hakuna ugomvi, wala hakuna sitofahamu, wala hakuna kutokufahamiana. Waliomo serikalini wanafanya kazi zao na ushuhuda umetolewa. Lakini kama chama, jamani, chama chetu kwanza tunasema ni chama cha mabadiliko na nini na uwazi. Usiseme tu kwamba tunafanya mabadiliko. Mabadiliko haya tunataka yawe na nini? Na uwazi. Usipokuwepo uwazi, chama chetu kinajua kwamba huo ndio msingi wa mambo kuharibika. Na ndio maana viongozi wetu wa chama kwa mujibu wa taratibu zao au taratibu zetu tulizojiwekea, wanatimiza jukumu hilo la kuisimamia serikali kwa kuhoji, kwa kuuliza na kwa kutaka maelezo. Na hili si jambo geni. Kuna watu wanalipwa mishahara, wanalipwa na maposho tena makubwa kuliko wataalamu, waende pale Chukwani, Baraza la Wawakilishi, kwenda kuihoji serikali. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge, kazi yao ni nini? Ni kuihoji serikali. Ingawa kwa asiokuwa na jibu anakuwa mkali. Ndio utakuta hata mawaziri mle ndani ya baraza kutoa ndaro, lakini ndaro sio kinachotakiwa. Yule katoa maneno, katoa hoja. Ukiwa waziri, kazi yako ni kufanya nini? Ni kumjibu. Lakini yule anahoji serikali, huku tumemchagua wenyewe, analipwa mshahara, analipwa posho, analipwa maslahi mengine. Kazi yake ni nini? Kuihoji serikali. Lakini si wabunge na wawakilishi, kwa sababu hawa ni wawakilishi wetu tu. Mamlaka yanabaki kwa wananchi, madaraka juu ya serikali yanabaki kwa nani? Kwa wananchi. Wale ni kwa niaba tu wa mumle, na uniaba yao hauondoi wajibu, hauondoi haki ya wananchi kwa kupitia vyama vyao kuihoji serikali. Na katiba ya chama chetu ndio inavyosema. Isomeni ibara ya 4, ibara ndogo ya kwanza, paragrafu ya 4 ya Kirumi. Inasema moja katika kazi ya chama chetu ni kupaza sauti za wananchi katika mambo ambayo wanataka majibu kutoka kwa vyombo vya dola, vyombo vya serikali. Kwa hivyo jamani, hilo lisiwashughulishe. Na sisi tunasema, ndio maana tuna utaratibu. Kwa kule bara tumeunda wasemaji wa kisekta, na wanasema kweli kweli, na alhamdulillah yako mengi wamesema, wamesikilizwa. Miongoni mwa waliosikilizwa ni pamoja na serikali kuchukua mkopo kwa ajili kutoka IMF kwa ajili ya kupatia nafuu wananchi kutokana na athari ya hivi vita vilivyoko. Chama chetu ndio kilichofanya kazi hiyo, kikatoa mapendekezo hayo, na tunashukuru serikali kwa waungwana kule wakasikiliza. Lakini hata na hapa nadhani mmewahi kumsikia Habibu akitoa msimamo wa chama chetu kuhusiana na bei za mafuta.
Haikutolewa na chama chochote. Mlisikia kuna chama chengine kilichosema? Katika kutimiza wajibu wetu huo, chama chetu kikatoa na kikatoa na mapendekezo, na tunashukuru sehemu ya mapendekezo yale yakapatwa, serikali ikashusha na ikatafuta utaratibu wa kufidia hiyo gharama ya mafuta. Na tunajua sisi serikali mpaka sasa inabeba sehemu ya mzigo, lakini yote haya yametokana na nini? Na kazi iliyofanywa na chama chetu. Kwa hivyo tutaendeleza hilo. Kwa upande wa huku Zanzibar, tunakamilisha mfumo wetu, tuuweke kikatiba, tuuweke kiutaratibu, kwamba tuwe na kitengo cha kuifuatilia utendaji wa serikali, kizungu wanaita Government Delivery Unit, ndani ya chama, kwa sababu ukishakuwa ndani ya serikali huwezi kuwa tena na wasemaji wa kisekta. Unachokuwa nacho ni nini? Ni watu wa kufuatilia utendaji wa serikali, na hicho tumekiunda na utaratibu wake wa kuikamilisha. Sasa haya mnayosikia yanasemwa na chama chetu, kuhoji kwa chama chetu, haina ugomvi na mtu yoyote, haina uhasama na mtu yoyote, lakini ni wajibu wetu. Hata serikali hii tukichukua tukawa sisi tunaongoza, chama chetu kitaendelea kutekeleza wajibu huo wa kutaka majibu kutoka kwa waliomo ndani ya serikali. Utaratibu unaweza ukabadilika kidogo, kwa sababu tutakuwa na haki, tutakuwa na uwezo wa hawa watendaji wote kuwaita mbele ya chama. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo tusitaharuki wala tusiwe na wasiwasi. Alona jibu atoe, alokuwa hana jibu aseme jamani, tutajirekebisha hapa tulikosea. Na hilo ndio lilisemwa katika taarifa ya chama kwamba muda wa kujirekebisha upo, na tunachotaka sisi sio malumbano, tunachotaka sisi ni parekebishwe, na tumeona kwamba kweli kuna mahala mlimokuwa mmeharibika. Kwa hivyo hili nilisema, niliseme na niliseme, nilifafanue na nilifafanue hapa kwenye jimbo kiongozi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimalizie moja tu hili la sensa. Lakini hapa niliulizwa kuhusiana na Zanzibar kuwa na kikosi kazi maalum. Nadhani itoshe tu yale niliyoyasema kwamba kazi hii inayofanywa ya kikosi kazi na hichi cha Zanzibar ni matokeo ya kazi kubwa ambayo tuliifanya na tukaiwasilisha serikalini tokea mwezi Novemba mwaka jana, na tukaiwasilisha tena serikali mwezi Mei mwaka huu. Kwa hivyo kinachoendelea sisi tumeshatangulia, yatakayojiri tutakuja kuelezana, tutakuja kushauriana. La mwisho la sensa, jamani, amesema hapa Mheshimiwa Mazrui umuhimu wa sensa, umuhimu wa sensa kwa nchi yetu, kwa sababu hata leo kesho tukichukua serikali tutahitaji kujua kila kitu kuhusiana na watu, kuhusiana na nchi hii, idadi yao, makazi yao na kila kitu. Kwa hivyo hata huko mbele tutaihitajia, lakini kwa sasa hivi pia tutaihitajia kama chama vile vile, kwa sababu bahati mbaya maendeleo yanakuja, lakini wenyewe inakuwa shida katika kuyapanga. Lakini pia kwa sisi Zanzibar ni muhimu sana kujua, kwa sababu kwa mfano mzuri, Zanzibar takriban nusu ya watu wako mjini, na tumeona matokeo yake. Maana eneo la mjini magharibi, yani ya mkoa huu wa mjini magharibi, haliongezeki, ni zile zile kilomita za mraba 230. Lakini idadi ya watu mji wa Zanzibar ndio unaongezeka kwa kasi. Tulipohesabiwa 2012 tulikuwa 593,000. Wataalamu wanaofanya makadirio wanasema sasa hivi tuko karibu, tunakaribia 900,000. Manake ndani ya miaka 10 tumeongezeka karibu 300,000. Sasa tujiulize, miaka 20 ijayo tutakuwaje? Mji huu ukiangalia umemaliza eneo la mjini na magharibi. Sasa ndio maana umeingia wilaya ya kati, na kwa kaskazini umeingia wilaya ya kaskazini B, ndio hausimami huo. Kwa hivyo tunahitaji kujua kwamba hao wanaoongezeka wanakaa wapi? Hao walioongezeka wameongezekea wapi? Maana sensa iliyopita katika eneo lililokuwa na watu wengi, shehia iliyokuwa na watu wengi ni Pangawe, takriban watu 26,000, Tomondo 24,000. Lakini ilipokuja kugaiwa jimbo, jimbo lile likaitwa Dimani, si ndio? Ambayo Dimani yenyewe ina watu 2,000 kwa mujibu wa sensa hiyo hiyo. Wapiga kura ukienda kuiangalia unajiuliza 24,000 hawa wote wapiga kura ni hawa ambao yani kwenye shehia moja tu. Sasa yenyewe itatusaidia kupekua, itatusaidia kuonesha jamani tatizo liko hapa, lakini na itatusaidia na sisi kujua kwamba tunafanya kazi kweli au hatufanyi kazi. Maana wengine atakwambia nimefika 100%, lakini 100% ya idadi gani ya watu ambao unao katika jimbo lako? Maana machumi yako kwenye kujua hesabu. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hii itakuja mara hii kujua vitu vingi zaidi, sio tu kujua idadi ya watu, lakini makazi, kujua nani ana kitambulisho, nani hana, huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo itatusaidia na sisi kwa namna mbalimbali leo na kesho vile vile. Kwa hiyo naomba na sisi tujitayarishe, tujitahidi kwa kadri tunavyoweza kwamba tushiriki katika sensa hii, ni muhimu sana. Baada ya kusema hayo, muda umekwenda, nimalizie tena kwa kuwashukuru na kuwaambia kwamba zile hatua zinazoendelea tuko pamoja, yaliyoelezwa ya kuimarisha mkoa wa Kati, basi tuko pamoja na tutashirikiana kuhakikisha kwamba mkoa wa Kati unarudi pale unapostahiki, na unapostahiki sio zambarau tu, lakini ni purple ya kisasa ya huko tunakokwenda. Wake mtu ukimwambia zambarau anaona lile ya kula. Naam, lakini ukimwambia purple angalau anajua nini maana yake. Kwa hivyo tunakoelekea ni huko, na mimi niwaombe kila mmoja wetu kwa nafasi yake tuendelee kushirikiana katika kuendeleza harakati hizi, na niendelee kuahidi tuna timu madhubuti. Niwashukuru kina baba, kina mama na wazee na vijana. Vijana nashukuru sasa hivi nao Na waona wameamka, naona dalili ya kuamka, na wakiamka na vijana, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo, shukrani, asanteni.